Kanisa la Samaria. Ile Wafalme wa Pili 17, anza kuanzia mstari wa 20.
Maana aliwatenga mbali Israeli na nyumba ya Daudi manabii. Basi Waisraeli walichukuliwa mateka kutoka nchi yao wenyewe waende nchi ya Ashuru hata leo. Mstari wa 24, naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Ava.
Hili alipolitoa Misri ilikuwa ni taifa hili, maana yake walikuwa wanashikamana, wako kitu hiki kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipofika kule kutawala na kutamalaki, wakagawanyika, wakawa sehemu hivi. Wakati wa Sulemani, si wakati wamefika nani, walikuwa wamefika Kanani motoni moja kwa moja, si ndio jamani? Yaani afadhali mimi nisikufurahishe wewe, lakini nimfurahishe nani? Mungu. Nikimfurahisha Mungu, ukibahatika kupona utakuwa salama, lakini usipobahatika ndio unaenda na maji. Ndio kama kuna kitu kinakushawishi ufanye dhambi, jitahidi upambane nacho, usifanye, kwa sababu kitakusababisha utoke kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofanya dhambi, Mungu anatutoa kwenye uwepo wake, tunatoka machoni pa Bwana, tunapelekwa nje ya uwepo wa Mungu. Ukitolewa nje ya uwepo wa Mungu, maanake unakuwa chini ya ufalme mwingine. Shetani lazima aingize vitu vyake, hawezi kukuacha hivi hivi, lazima ataingiza. Baada ya kwenda kumlilia Mungu, wanaenda kuomba msaada kwa watu. Yesu wakati ametoka kule Yuda ambapo kulikuwa na injili ya kweli, ndiye akaamua kukatiza wapi? Samaria. Samaria ilikuwa ni nchi ambayo ni mchanganyiko.